Moto huo ambao chanzo chake mpaka sasa bado hakijajulikana ulianza kuwaka majira ya saa 3 asubuhi katika eneo la maduka lenye umaarufu kwa jina la Toronto ambalo lipo katikati ya mji wa Tabora. Maduka matatu yalionekana kushambuliwa na moto huo kwa kasi kubwa, huku taharuki ikiwa ni kubwa kwa wananchi.
Tukio limeanza ghafla ghafla, tumeona moto umeanzia kwenye hii nguzo hii, moto mdogo mdogo sana, moshi moshi, raia tukajaa kweli, watu wakajitahidi kutuma taarifa hizo. Kabla moto hujachukua kasi, kweli wa mabano wakawa wamefika, tukaanza kusaidizana nao watu wa fire.
Kama ni vitu kutoka, natumai labda zimetoka friji tatu au labda ni, lakini vitu.
Tuna ajali ya moto iliyotokea hapa katikati ya mji ambapo jengo moja lenye jumla ya maduka matatu ya wafanyabiashara tofauti limeshika moto. Limeteketeza baadhi ya mali, zipo baadhi ya mali ambazo zimeokolewa na jitihada za kuzima moto huu zinaendelea kwa wakati huu kama ambavyo mnaona. Tumejitahidi kutumia rasilimali zote tulizonazo kuhakikisha kwamba huu moto hauendelee kuleta madhara. Kikubwa tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunazuia moto huu usiende kushika kwenye majengo ya jirani, na mpaka sasa hivi bado ni jengo moja lililoathirika na jitihada za kuendelea kuzuia zinafanyika. Tumeweza kuzuia mali za watu zisiibiwe. Kama mnavyoona askari wamezuia eneo lote, kwa hiyo mali zote zinazookolewa zinakwenda kutunzwa sehemu moja. Kwa ujumla hali inaendelea vizuri na hakuna madhara kwa binadamu.
Taarifa ya tukio ilifika kwa wakati kabisa, kwa sababu mhusika mwenyewe alikuja kwenye kituo chetu na sisi tukatoka naye. Lakini changamoto tuliyokutana nayo hapa, gari ya kwanza ilipofika hapa wakati tunafanya kazi hii, wananchi walikuwa wanatusaidia, wakavuta kwa nguvu ile pipe ya kutoa maji kutoka kwenye gari kwenda kwenye tukio, basi ikavunjika. Na ilipovunjika ikasababisha maji sasa kutoenda kwenye tukio, yakawa yanamwagika chini. Kwa hiyo tukabidi tuite gari ya airport, ndio tukaendelea nayo na mpaka sasa hivi imeenda tena kujaza maji mengine.
Na kuhusu thamani ya mali zilizoteketea, bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Ali Kasheshi, EATV Tabora.